Mambo vipi developer, natumaini leo uko salama na tunaenda kujifunza teknoloji mpya ambayo imeongezwa kwenye Firebase ambayo inaitwa Firebase Studio. Firebase Studio ni nini? Firebase Studio inaweza kukurahisishia wewe kama developer kuweza kutengeneza a full stack application kwa kutumia cloud. Yani kuna wengine walikuwa na device ndogo ambazo zinashindwa kurun Android Studio projects zile heavy, so Firebase Studio inakuja kukuletea cloud platform ambao unaweza ukarun hizo software kubwa na ukatengeneza application. Pia kitu kingine ambacho wameweza kuintegrate ni kuhusiana na masuala ya AI. Pia humu ndani unaweza ukatengeneza full stack AI app kwa kutumia Gemini 2.5 na wanakuletea interface nzuri sana na kali. So bila kupoteza muda, ngoja tuone. So mimi nilisha login hapa, utaona. So utachagua kama unaingia kwenye console ama kwenye studio. So mimi nitachagua studio, nitafungua hiyo linki ya kwanza, then itafunguka, alafu itakuonyesha project zako ambazo ulizozifanya na watakupa uwanda wa kutengeneza project yako mpya ambayo unataka kuifanya. Kwa hiyo tutasubiri load, then tutaendelea. Pia ukishuka huku chini kwenye documentation yao watakwambia pia kwenye Firebase Studio unaweza ukaintegrate na Flutter, Google Ads, AdMob, Google Marketing Platform, Google Play, vyote hivi unaweza ukaintegrate kwenye Firebase. So tutasubiri load hapa then tuanze kutengeneza project yetu. Yes, ikisha load upande wa kulia utaona kuna sehemu imeandikwa My Workspace. Sasa hii My Workspace ni sehemu ambayo itakuonyesha project zako zote ambazo ulishazifanya. Kwa hiyo zitakuwa hii sehemu. Hii project ya kwanza nilitumia AI, hii project ya pili nilitumia framework ya .NET ilikuwa ni Blazor. Ya tatu hii kama unavyoona ni Flutter na ya nne ilikuwa ni Java. Yes, kwa hiyo utakuwa unaona screen namna hiyo. Upande wa kushoto hapa juu hapa, hii ni sehemu ambayo unaweza ukaandika prompt kama unataka kutengeneza application yako kwa kutumia AI, utaandika prompt yako hapa then itakuwa generated muda huo huo. Chini ni sehemu ya kustart kucoding your application. Kwa mfano unataka kutengeneza application ya Flutter na unataka kutengeneza kwenye cloud hapa. Unataka kutengeneza kwenye cloud bila kutumia labda Android Studio ambayo ipo kwenye PC yangu moja kwa moja. So utakuja hapa utachagua either unatumia language ya Go, Python. Python atakuletea framework ya library ya Flask, kwa Java, kwa .NET ambayo watakuruhusu utengeneze application kwa kutumia. Ukiklik .NET watakwambia uchague either ni Blazor ama ni API service. Yes, unaweza ukachagua kutengeneza application ya Flutter. Wanakupa kutengeneza application kwa kutumia Angular, Next.js, Node Express, Gemini API kutengeneza API, Genkit, Astro na React Native kwa kutumia Expo. Kwa hiyo kwa demo tunaweza tukatumia Flutter. So nitakuja nitaclick kwenye Flutter, nitasema chagua jina application yako ya Flutter, nitasema application yangu inaitwa expense tracker. Kwa hiyo nitaandika hilo jina then nitabonya create. Kwa hiyo itachukua muda kidogo kuweza kuweka environment ikae sawa, then utaona Visual Studio Code imefunguka, utaanza kuandika code ambazo unataka. Kwa hiyo tutawait imalize ku initialize the environment, then tutarudi kuendelea kucode. Imechukua muda kidogo, so tunaweza tukajaribu kutengeneza project kwa kutumia AI, ila kama utahitaji kwa kutumia hizi teknolojia hapa chini utachagua then utaendelea, ila nimeona inachukua muda mrefu sana.
Kustart. Kwa hiyo project yenyewe ni tayari ishafunguka, ila inachukua muda mrefu kustart. Kwa hiyo utaiangalia wewe kwa wakati wako, ila mimi nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza project kwa kutumia AI. So tutatengeneza simple code, nitaandika tu expense track basi, then nita improve prompt, kwa hiyo ataongeza kidogo maandishi na nini vitu vinavyotakiwa, then tutakuja kubonya prototype with AI. So tutasubiri hapo,
Stop taking white bread.
utaona ameongeza maelezo hapa. Haya, sawa sawa sawa. So nita click prototype with AI, ila kama una document pia unaweza uka attach hapa, kama una document yenye maelezo yote, kwa una attach then ataisoma, then utakuja kubonya prototype with AI. Kwa hiyo nita click hapa, then baada ya muda itaanza ku generate project yetu. So watakupa features zake ambazo zitakuwepo, watakwambia itakuwa na expense logging, expense categorization, transaction history, smart categorization ambayo itatumia AI na spending report. Rangi zake zitakuwa moja, mbili, tatu, itakuwa rangi kama hizo. So utachagua itatumika Jenimi and Genkit na user interface itatumia TypeScript, Next.js and Tailwind CSS. So kama unakubali unabonya prototype this app. Ubaya wa AI ya Firebase, huwezi kutengeneza applications za server side kama za PHP, huwezi kutengeneza hapo. Wanaruhusu sana teknolojia ambazo kama Next.js na vitu kama hivyo, teknolojia za JS sana ndio unaweza kutengeneza hapa. Kwa nitabonya prototype this app, then ataanza kucode files. Kwa tutasubiri mpaka akimaliza hapo. So tutasubiri mpaka imalize. Tunaona ina generate hapa. Hizi ni kodi za React hizi. Kwa tutasubiri mpaka imalize hapo.
Utaona hapa kwa upande wa chini tunaona files ambazo zinatengenezwa. So imemaliza na tumewekewa kabisa na interface. Wamerun kwenye cloud browser na application yetu inaitwa Valid Spend, na zinaonekana data hapa za demo, vitu nilivyo vispend. Hii ndio dashboard. Then nikiingia kwenye transaction naona kitu gani? Naona huku ananidai API key. Let me fix kwanza. So nime update API key, nimeweka hapa ili mradi niendelee kugenerate code, maana kwenye upande wa transaction kulikuwa kuna error. Kwa nitabonya fix. API key unaipata kwenye, ukiingia kwenye app ya Gemini utaitafuta, ukiingia kwenye app ya Google AI Studio, then unaweza ukaipata API key yako ambayo utaitumia huku, kwa sababu huku kuandika code kuna nini tunasema token waga zinaisha, kwa unaunga sasa zile token ambazo unazo kwenye application yako ya Gemini. Kwa kule utapata API key ambazo utakuja kuziconnect. Kama ikikudai, isipokudai unaweza tu ukaendelea ku build application yako. Kwa tutasubiri hapa iweze kuangalia ni shida gani ilitokea na ku finalizing. So imefix na inajaribu ku start tena application yetu. So tutaangalia. Tutasubiri mpaka start. So imefunguka na menu ya transaction. Menu ya transaction utaona hapa ina sehemu ya add expense na kuna demo expenses ambazo zimekuwa added tayari. So kuna option ya kudelete, kuna option ya kucopy expense ID. Expense ID inabeba kitu gani? Ngo tukione hapa 7. Okay, so ninaweza nikafuta zote kana zipo nyingi, siku naweza nikazifuta kama hivi, nikafuta, zimebaki ngapi? 4. Nikafuta, nikafuta na hii ya juu, nikafuta na hii, nikafuta na hii juu hapa. So hamna expenses yoyote. Nikirudi kwenye dashboard, Rudi kwenye dashboard sasa hivi utaona kwenye total expenses hamna chochote. So nitarudi kwenye transaction tena upya, tutajaribu ku add description ya matumizi yako. Mfano mimi nitaandika wamenipa coffee, tuandike tu coffee, sijui ndio inaandikwa hivi na double F. Yes, taandika coffee shilingi ngapi? Let's say ni $2. Iko katika kategori ipi? So nitasema labda ni food. Nimetumia lini? Leo ni tarehe 9 Julai 2025. So nitaacha hivyo hivyo. Notes unaweza kaandika maelezo. Kwa hiyo nitaandika tu nimekunywa hii kahawa labda Clock Tower Cafe, then nitabonya add expense. Hapa naona amenipa option pia ya AI, nikiklik wanakucategorize yani coffee iwe kwenye kategori ipi. Kwa mfano nikichagua kompyuta, tuone itanicategorize sehemu gani, inanipeleka kwenye shopping. So inakuwa na AI features ambayo inaweza ukajua description yako inakuwa categorized kwenye sehemu ipi. Iko kama hivyo. Kwa hiyo nikiclick itarudisha tu kuweka coffee, then nitabonya add expense. Nimetumia $2, invalid date, nichague tarehe 9, chagua date hapa iwe kwenye food, tabonya okay. Sijajua ina shida gani, invalid date. Refresh page, then tutajaribu kuadd upya. So hii ni sehemu ya user, utaona hapo email yako imekaa. Pia kama umeweka picha itakuwepo hapa. So nitajaribu ku add expense. Tumesema tutachagua coffee amount $2, category ipo kwenye category ya food. Tarehe ya leo tuweke hapa tarehe 10 extra hivyo. So nitabonya add expense, ita load. Kuna shida napata, ila kama utaona kuna tatizo lolote utakuja tu sehemu ya describe na utaelezea shida iko sehemu gani. Yes, utaelezea hapa kama date ina shida, utakopi, utakuja uta explain, utakopi kama ni category nayo ina shida, utabonya alafu uta explain, then itakusaidia ku regenerate tena upya. So vitu kama hivyo. So itakusaidia kutengeneza project yoyote ile ambayo unataka kutumia kwa kutumia AI React. Na sehemu ya hapa ni switch to code. Hii ni sehemu ambayo unaweza ukaja ukaona zile code ambazo zimekuwa generated by AI kwenye Visual Studio Code. Kwa tungechagua muda ule Flutter pia ungeona hizo option ambazo zipo huku. Kwa hiyo utaona hapa pia, tasubiri load. Hili ni file ya env, litakaa credentials zako zitakuwa hapa. Kuipublish unaweza ukaihost kwao ikawa inapatikana online. Yes, kwa kuna API key nimeiona hapo. Yeah, for demonstration. Yes, code hizi hapa. Kwa hiyo ukihitaji kuzidownload kuna option mahali, sikumbuki ni wapi. Ila kuna option utaipata. Ehe, huku anakuonyesha view. Kwa hiyo kodi zetu mara nyingi zinakaa kwenye source Ukiingia kwenye component, kwenye dashboard utaona hapa kuna vitu kama category. Ukiingia kwenye app kuna transaction, utaona kwenye transaction kuna kodi zake hapa, na option ya kudownload ipo, sijajua iko sehemu gani, ila nimesahau, ila option ya kudownload hizi code unaweza kudownload ukaweka kwenye PC yako. Hiyo option pia ipo. Kwa ukihitaji kupublish unaweza kupublish ukawa umehost kwenye hosting zao kwa ajili ya kutest, ila kama utahitaji kuweka domain yako utalipia. So hivyo ndivyo Gemini ama Firebase Studio inafanya kazi. So sasa hivi kwenye masuala ya development kidogo itakuwa mambo ni rahisi kwenye kudevelop app kutumia AI, na pia hata kama device yako ina RAM mbili tu inakuwa ni rahisi ku develop kwa sababu unaweza ukatumia from cloud. Hii ni Visual Studio ya cloud, yani haiko kwenye PC yako, labda inakula storage yako au vitu kama hivyo. So asante.